MCL Digital.
Tumepanda huu mti ndani ya viwanja vya ofisi kuu ya makao makuu ya Mwananchi kama ishara ya kumuenzi mwenzetu Azory ambaye alifanya kazi nzuri sana kama mwandishi wa habari, na kama mfanyakazi alifanya kazi nzuri kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa kujitoa. Mara ya mwisho alipopotea alikuwa anakwenda katika mazingira magumu sana, magumu sana waandishi huko kule Kibiti, lakini kwa vile aliamini katika kazi yake, yeye ndiye alikuwa kule akiandika habari ya mambo ambayo yalikuwa yanaendelea kule. Kwa kweli ni mfano mzuri wa mfanyakazi ambaye anajitoa kwa moyo wake wote na nguvu zote na akili zote kwa ajili ya kampuni.
Asante sana MD.
Nimemaliza.
Kwa umoja wetu, naomba tuelekee jengo la editorial. Pale reception kuna zoezi lingine ambalo mkurugenzi wetu atatuongoza.
Kwa niaba yenu naomba nifungue rasmi. Lakini kwa kazi yako ni hii. Kumbe ulikuwa hujui. Jamani, hapa imeandikwa mambo gani? Hebu tusome haraka haraka. Wafanyakazi wa Mwananchi wamwandaie plaque mwenzetu Azory, na imeandikwa mambo yafuatayo. Mkurugenzi mtendaji mkuu wa NMG Stephen Kitagama anasema hivi: hali ngumu alikutana nayo Azory inatukumbusha sisi Nation Media Group wajibu wetu wa kujitoa kwa ajili ya wengine ili kulinda maslahi ya umma. Hiyo ni Kitagama. Francis Nanai, mkurugenzi wa MCL, nimesema hivi: uliamini kwa misingi ya uandishi wa habari ya kusimamia ukweli, usawa, haki na uhuru muda wote. Umepotea mbele ya upeo wa macho yetu, lakini unaendelea kuishi katika mioyo yetu. Na mke wake Anna Pinoni, mke wa Azory Gwanda, anasema hivi: ninaiomba serikali yetu ya Tanzania na uongozi wote uliopo madarakani kuendelea na uchunguzi wa kumtafuta mwandishi Azory Gwanda ambaye ni mume wangu. Wasifu wake kwa ufupi: Azory Gwanda ni mmoja wa waandishi wa kampuni ya Mwananchi Communications Limited aliyekuwa akifanya kazi ya kupasha habari kutokea Kibiti, mkoa wa Pwani, kuanzia Septemba 2015 mpaka Novemba 21, 2017. Alitoweka katika mazingira ya kutatanisha na hakuna taarifa yoyote juu ya wapi alipo hadi leo inapotimia miaka miwili. Azory mwenyewe umri wa miaka 44 alizaliwa Kigoma, akafanikiwa kufunga ndoa na Anna Pinoni na kubarikiwa kupata watoto wawili ambao ni Godbless mwenye umri wa miaka 8 akisoma darasa la pili na Gladness ambaye ana mwaka mmoja na miezi 8. Kokote aliko tunamwombea mwenzetu Azory, Mungu awe naye. Amina.
Pale alipopotea hakifi. Mbegu za mti huo ndio sisi waandishi wa habari na wanaotufuata wataendelea kufanya kazi hii hii, na uandishi wa habari haufi. Asanteni sana.
Tunapomkumbuka Azory Gwanda katika miaka hii miwili ambayo hayupo nasi, tunajiona kama amepanda kitu kwenye mioyo yetu kwamba kile alichokifanya tukiendeleze kwa umakini zaidi, lakini pia tukiangalia na sisi wenyewe tunaishije na kuendelea kushikamana namna gani. Hii ni umoja ambao unaonyesha mshikamano. Yamkini sisi tusingekumbuka, watu wengine wasingekumbuka. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni mbegu tunaipanda na tunasema tutaendelea kumkumbuka, na mshikamano huu hautakuwa tu kwa Azory, lakini tutaendelea kuwa nao tukikumbusha serikali yetu basi iendelee kumtafuta na hata kutuambia ni wapi mwenzetu yupo.
Asante.
Subscribe MCL Digital.